Radiamali ya Rais Putin kuhusu matamshi ya hivi karibuni ya Rais wa Marekani. Rais wa Russia amesema katika radiamali yake kuhusiana na matamshi ya hivi karibuni ya Rais Joe Biden wa Marekani kwamba Marekani lazima ijifunze jinsi ya kuheshimu wenzake. Kwa mujibu wa shirika la habari la ISNA, Rais Putin wa Russia amesema Jumanne akijibu maoni ya hivi karibuni ya Joe Biden aliyesema kuwa Putin anapaswa kuondolewa madarakani, kwamba rais huyo anapaswa kujifunza jinsi ya kuheshimu wenzake na hawapaswi kumdhalilisha mtu yeyote kivyovyote vile. Putin ameongeza kuwa kuwadhalilisha wengine mara kwa mara huibua matatizo. Viongozi wa Marekani hutabasamu na kupeana mikono wakati wa hafla za sherehe, lakini kwa kweli hawaheshimu watu wala mataifa na hufanya hivyo tu kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Akiashiria kuwa maslahi ya Russia hayawezi kukandamizwa, Putin amesema kwamba Warusia wanapaswa kuheshimiwa. Wakati huo huo, Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Russia, amesema akijibu madai ya rais wa Marekani Joe Biden kwamba iwapo majeshi yote ya Ulaya yataungana yatamshinda Rais Vladimir Putin, kuwa matamshi hayo si mapya na kuwa kufikia sasa viongozi wa Magharibi hawajafanikiwa na wala hawatafanikiwa katika uwanja huo. Dmitry Peskov amesema kuwa Biden na viongozi wa Ulaya wanatumia pesa zao bure na kuongeza kuwa Magharibi wanadai kuwa wanataka kumshinda Putin na Russia, lakini hawajafanikiwa na hawatafanikiwa. Awali Biden alidai katika mahojiano na CBS kwamba Washington inaweza kuunganisha Ulaya yote kuinyima Russia uhuru na utendaji wa kumshinda rais wa nchi hiyo. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa fedha wa Marekani amejigamba kwamba wanao uwezo wa fedha wa kusaidia vita viwili. Waziri wa fedha wa Marekani amedai kuwa Washington inao uwezo wa kifedha kwa kutoa msaada kwa vita viwili katika medani mbili tofauti. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehri, Janet Yellen amedokeza kuwa hazina nchi hiyo ipo katika hali nzuri ya kuziunga mkono na kuzisaidia kifedha Ukraine na Israeli, akidai kwamba bila shaka yoyote Marekani inao uwezo wa kifedha wa kutoa msaada kwa mahitaji ya kijeshi ya Israeli na vilevile inaweza kusaidia Ukraine katika vita na Russia. Yellen ameongeza kuwa kutoa rasilimali na pesa kwa Israeli na Ukraine kingali ni kipaumbele cha serikali ya Biden, na baraza la wawakilishi lina wajibu wa kuteua spika na kutufungulia sisi njia ya kutunga na kuidhinisha sheria hiyo. Waziri wa fedha wa Marekani ametahadharisha kuwa matokeo hasi ya kiuchumi yanayoweza kusababishwa na vita katika eneo la Asia Magharibi bado hayako wazi, na hasa kwa vile soko la dunia la mafuta na gesi hivi sasa haliko thabiti na linaweza kuchochea kupanda gharama za maisha katika nchi kadhaa za Ulaya. Yellen ambaye aliwahi kuwa mkuu wa idara ya akiba ya taifa la Marekani amedai kuwa mfumuko wa bei unaendelea kudhibitiwa, lakini amewataka wa Republican waharakishe juhudi za kumteua spika mpya wa baraza la wawakilishi na kutoa hakikisho la kuendeleza utoaji misaada ya fedha ya nje ya mipaka ya nchi hiyo. Mbali na hayo, vikosi vya Ukraine siku ya Jumanne vimetumia kwa mara ya kwanza makombora ya masafa marefu dhidi ya Urusi. Ukraine ilitumia makombora hayo yaitwayo ATACMS kushambulia kambi mbili za jeshi la anga Jumanne kwenye eneo linalokaliwa na Urusi. Vikosi vya operesheni maalum vya Ukraine vilisema shambulizi la Jumanne viliharibu njia za ndege, helikopta 9, ghala la risasi, kirusha makombora ya kudungua ndege na vifaa vingine vya kijeshi. Hata hivyo, madai hayo hayakuweza kuthibitishwa na vyanzo huru. Ukraine ilipewa makombora hayo na Marekani wakati ilikuwa ikijitahidi kujibu mashambulizi kusini na mashariki mwa nchi yake. Uamuzi huo ulioashiria mabadiliko ya msimamo wa utawala wa Rais Joe Biden. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi katika vita hivyo vinavyoendelea baina ya taifa la Urusi dhidi ya taifa la Ukraine, ambapo Urusi anasema yupo katika operation maalum. Kwingineko, sasa tutizame kile ambacho kimeweza kuendelea mara baada ya ziara ya Rais Vladimir Putin ambaye ni rais wa Urusi ndani ya taifa la China, ambapo amekutana na Rais Xi Jinping katika mazungumzo yao mjini Beijing. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema mazungumzo yamekwisha pamoja na mkutano wa mtu mmoja mmoja. Mkutano huu ambao umefanyika kando ya kongamano la Belt and Road ulianza mwendo saa 3:50 asubuhi kwa saa za huko, na wakuu wa nchi kwanza walifanya mazungumzo ambayo yalihusisha wajumbe wa nchi hizo mbili na kisha wakapata kifungua kinywa cha kufanya kazi na mzunguko mdogo wa wajumbe. Baadaye mkutano wa moja kwa moja ulifanyika. Kumbuka huu ni mkutano wa pili wa Putin na Xi mwaka huu. Mwezi Machi, rais wa China alifanya ziara ya kiserikali nchini Urusi. Putin alitembelea China mnamo Februari 2022.
Kwa sherehe za kufunga michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya Beijing. Sasa kabla sijakudokeza kwa kina yale ambayo yameendelea huko, ni kupeleka katika uwanja wa kivita ambapo wapiganaji wa kundi la kivita la Urusi aina Su-34 wameshambulia maeneo ya kupelekwa kwa brigade mbili za jeshi la Ukraine katika eneo la Kupiansk. Msemaji wa kundi la vita la Urusi Sergei Sabinski anasema mifumo mikubwa ya urushaji makombora wa kundi hilo la vita liliwashambulia askari wa jeshi la 68 wa jeshi la Ukraine na brigedia 32 za mechanized karibu na makazi ya Sergeyevka, alisema. Katika mashambulizi hayo, vikosi vya Urusi pia vimeharibu bunduki nne za kujiendesha za jeshi la Kiukraine, haswa vipande viwili vya 2S1 Gvozdika, bunduki ya Krab iliyotengenezwa Kipoland na mfumo wa kujiendesha wa AS-90 Braveheart wa Uingereza karibu na makazi ya Petropavlovka na Peschanoe, msemaji huyu alisema. Vilevile, utawala wa Marekani umeikabidhi Ukraine makombora ya kimbinu ya ATACMS yenye masafa ya hadi kilomita 165. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House, Adrienne Watson, amesema kwenye taarifa yake Jumanne. Anasema Marekani hivi karibuni iliipatia Ukraine aina ya ATACMS yenye uwezo wa kuanzia kilomita 165. Tunaamini hii itatoa msukumo mkubwa kwa uwezo wa uwanja wa vita wa Ukraine bila kuhatarisha utayari wetu wa kijeshi. Hakufichua idadi ya makombora yaliyotolewa na tarehe kamili ya makabidhiano. Mapema Jumanne, Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la We Are Together with Russia, alisema bila kuashiria vyanzo kwamba usiku wa Jumanne, wakati wa shambulio la mji wa Berdyansk katika mkoa wa Zaporizhzhia, wanajeshi wa Ukraine walitumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani, ambapo waliweza kufanya mashambulizi. Wakati huo huo, shirika la habari la Associated Press liliripoti mapema kwamba Marekani imekabidhi chini ya dazeni ya makombora ya ATACMS kufikia sasa, likiwanukuu maafisa ambao hawakutajwa. Shirika hilo liliripoti kwa makabidhiano hayo yalifanyika moja siku hizi. Matumizi ya Kiev ya makombora ya ATACMS yalithibitishwa mapema na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwingineko, waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban anaamini kwamba jibu la rais wa Urusi Vladimir Putin kwa swali kuhusu uwezekano wa kusitishwa kwa mapigano nchini Ukraine ambalo lilitolewa wakati wa mkutano wao mjini Beijing haliwezi kuchukuliwa kuwa la kutia moyo. Anasema leo kila mtu barani Ulaya anauliza swali moja: je, kutakuwa na usitishaji vita nchini Ukraine? Kwetu sisi wa Hungaria na kwa Ulaya nzima, jambo muhimu zaidi lingekuwa ni kukomesha wimbi la wakimbizi, vikwazo na mapigano katika ujirani wetu. Jibu nililopokea kutoka kwa rais wa Urusi halikuwa la kunitia moyo hata kidogo, Orban alisema kwenye video iliyowekwa kwenye mtandao wa X. Putin alisema katika mahojiano na China Media Group hapo awali kwamba Urusi iko tayari kufanya mazungumzo na kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa njia za amani, lakini Kiev lazima ionyeshe nia ya kufanya mazungumzo. Vilevile, ndege 10 zisizo na rubani za Ukraine zimeshambulia mkoa wa Belgorod katika muda wa saa 24 zilizopita, Gavana Vyacheslav Gladkov anasema. Anasema katika mkoa wa Belgorod mfumo wa ulinzi wa anga ulirusha ndege 6 zisizo na rubani za mrengo wa kudumu, 3 juu ya kijiji cha Ragunskoy, moja kwenye vijiji vya Pushkarnoe, Belomestnoe na Golovino. Hakukuwa na matokeo. Katika wilaya ya Borivosky, kifaa cha kulipuka kilitolewa kutoka kwenye quadcopter nje kidogo ya kijiji cha Chaspavoka katika wilaya ya Shebinsky katika kijiji cha Soreda. Ndege isiyo na rubani yenye rota nyingi pia ilishushwa na mfumo wa vita vya kielektroniki UAV pia ililipuka baadaye. Hakukuwa na majeruhi au uharibifu, Gladkov alisema. Katika wilaya ya Yakovlevsky karibu na kijiji cha Olkhovatka, ndege isiyo na rubani ya mrengo wa kudumu ilipigwa risasi. Katika wilaya ya Graivoronsky, vikosi vya Ukraine vilifyatua makombora 6 kwenye viunga vya kijiji cha Dronovka. Kwa kuongezea, kifaa cha kulipuka pia kilidondoshwa kutoka kwenye ndege isiyo na rubani katika kijiji cha Kozinka. Katika wilaya ya Krasnoyaruzhsky, viunga vya kijiji cha Staroselye viliweza kushambuliwa kwa silaha mara 12. Sasa tutizame kile ambacho kimeendelea kushika hatamu huko katika mkutano wa taifa la China ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin amehudhuria. Sehemu ya malipo katika sarafu za kitaifa kati ya Urusi na Uchina ni jumla ya asilimia 90, waziri wa fedha wa Urusi Anton Siluanov amesema katika ufafanuzi wa kipindi cha Moscow Kremlin. Anasema tayari asilimia 90 na UN kwa kiwango kikubwa, ingawa jukumu la rubo sio dogo hapa pia, kulingana na sehemu ya maoni iliyochapishwa na mwandishi wa habari Pavel Zarubin kwenye chaneli yake Telegraph. Waziri wa maendeleo ya uchumi Maxim Reshetnikov alisema mnamo Septemba kwamba Urusi inaendeleza kwa usawa mauzo ya biashara katika sarafu ya kitaifa na mataifa mengine pia, wakati yuan pia ilitumika kwa biashara na nchi za tatu. Mgao wa biashara katika sarafu ya kitaifa kati ya Urusi na China, India na Iran unazidi kuongezeka huku mchakato wa kuachana na dola ukitarajiwa kuendelea, Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mapema. Kiongozi wa China Xi Jinping amesema China inakusudia kuondoa vizuizi kwa ukamilifu mtiririko wa uwekezaji wa kigeni katika sekta ya uzalishaji. China itaunda eneo la majaribio la ushirikiano katika eneo la biashara ya mtandaoni kwenye njia ya hariri, kutia saini makubaliano ya biashara huria na ulinzi wa uwekezaji na idadi kubwa ya nchi, kuondoa kwa ukamilifu vikwazo vya upatikanaji wa uwekezaji wa kigeni katika sekta ya uzalishaji, alisema wakati wa ufunguzi wa kongamano la tatu la Belt and Road la ushirikiano wa kimataifa. Xi Jinping pia alibainisha umuhimu wa kukuza kwa kina biashara ya huduma za mipakani, uwekezaji, upanuzi wa upatikanaji wa masoko ya bidhaa za kidigitali na kuimarisha mageuzi katika uchumi wa kidigitali katika eneo la haki miliki na ununuzi wa umma. Kongamano la tatu la ukanda wa barabara ambalo la ukanda huo linafanyika Beijing mnamo Oktoba 17 hadi 18 na limeleta pamoja zaidi ya watu 4,000 kutoka zaidi ya nchi 140. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili kama mgeni mkuu wa kongamano hilo. Beijing pia iko tayari kufanya kazi pamoja na Urusi kutoa umuhimu zaidi kwa ushirikiano wa pande mbili. Rais wa China Xi Jinping anasema, tuko tayari kufanya kazi pamoja na washirika wetu wa Urusi kuelewa wazi mwenendo wa kihistoria, kufuata roho ya maendeleo ya ulimwengu na kutoa kila wakati umuhimu zaidi kwa ushirikiano wa nchi mbili ambayo ni muhimu katika enzi mpya kwa ajili ya maendeleo na ustawi. Kiongozi wa China anasema na kuongeza kuwa mwaka ujao utaadhimisha miaka 75 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Xi Jinping amesema Putin na yeye wamefanya mikutano 42 katika miaka 10 iliyopita na kujenga uhusiano mzuri wa kibiashara na urafiki mkubwa. Rais wa China alibainisha kuwa China iko tayari kushirikiana na Urusi ili kudumisha uaminifu na usawa wa kimataifa na kuchangia maendeleo kwa ujumla duniani. Vile vile biashara baina ya nchi mbili kati ya China na Urusi imefikia rekodi ya juu zaidi ikikaribia dola bilioni 200. Kiongozi wa China Xi Jinping anasema wakati wa mazungumzo yaliyopanuliwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Beijing. Anasema mauzo ya biashara baina ya nchi yamefikia kiwango cha juu kabisa na yanakaribia lengo letu la dola bilioni 200. Ninaona kwa kuridhika kwamba serikali, wizara na mashirika pamoja na mikoa ya China na Urusi wanafanya kazi kwa bidii katika utekelezaji wa makubaliano ambayo tumefikia. Vile vile Urusi, Uchina na nchi nyingine nyingi zina matarajio ya ushirikiano sawa na kutetea haki ya kila nchi ya kuwa na mtindo wake wa maendeleo. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwenye ufunguzi wa kongamano la Belt and Road huko Beijing Jumatano. Tumesisitiza mara mara kwamba Urusi na China kama mataifa mengine mengi duniani yana matarajio ya ushirikiano wa kunufaishana unaolenga kufikia maendeleo endelevu na ya muda mrefu ya kiuchumi na ustawi wa jamii, Putin alisema. Alisema mchakato huu unapaswa kuheshimu utofauti wa ustaarabu na kuzingatia haki ya kila taifa kufuata mtindo wake wa maendeleo. Kulingana na Putin, ajenda pana ya utangamano ni sehemu muhimu ya mkakati wa maendeleo ya kitaifa wa Urusi kuelekea kuimarisha mamlaka yake katika uchumi, teknolojia na fedha, pamoja na juhudi za kuboresha na kupanua miundombinu. Pia kiongozi huyo wa Urusi amesema mpango wa China wa Belt and Road Initiative unalingana na michakato ya ujumuishaji mzuri inayoendelea ulimwenguni kote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa China Xi Jinping amemuita Rais wa Urusi Vladimir Putin rafiki yake wa zamani wakati wa mazungumzo yaliyopanuliwa huko Beijing. Rais mpendwa Putin, rafiki yangu wa zamani, tunakaribisha ushiriki wako kwenye kongamano la tatu la ukanda wa tatu kwa ushirikiano wa kimataifa, alisema akihutubia kiongozi wa Urusi. Ushiriki wa pamoja katika hafla kuu za kidiplomasia zinazoandaliwa na pande hizo mbili ni utamaduni wetu mkubwa wa muda mrefu. Kongamano la tatu la ukanda huo kwa ushirikiano wa kimataifa ambalo linafanyika Beijing mnamo Oktoba 17 hadi 18 limeleta pamoja zaidi ya watu 4,000 katika zaidi ya nchi 140. Vile vile Rais Xi Jinping wa China amesema viongozi wa China na Russia wamejenga uhusiano mzuri wa kibiashara na uhusiano imara wa kirafiki katika miaka 10 iliyopita. Mheshimiwa Rais, mimi na wewe tumefanya mikutano 42 tangu 2013 na kujenga uhusiano mzuri wa kibiashara na urafiki wa kibinafsi, alisema. Kulingana na Xi, China iko tayari kushirikiana na washiriki wake wa Urusi kuendelea kuboresha ushirikiano wa nchi mbili. Vile vile Putin amezungumzia biashara ya Moscow na Beijing ambayo imefikia dola bilioni 200 na inatazamiwa kuzidi kiwango hicho mwaka huu. Anasema katika mazingira magumu ya sasa, uratibu wa karibu wa sera za kigeni unahitajika sana Na hivi ndivyo Urusi na China zimekuwa zikijenga ushirikiano wao. Alipongeza kile alichosema ni maendeleo mazuri sana ya mpango ulioanzishwa na China miaka 10 iliyopita wa kuzidisha ushirikiano kati ya nchi zilizounda njia ya hariri ya zamani. Chini ya uongozi wako, China imekuwa ikifanya kazi. Tuna furaha kubwa kwako na kwa kila mtu ambaye anashiriki katika ushirikiano huu mpana, kwa sababu kila mtu ananufaika nao, Putin alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.